Siku hizi kuna wasanii wakubwa na wamesoma vizuri kabisa. Yes.
Ukienda kwenye mitandao labda watu walikuwa wanazungumza vitu vingi sana kuhusu wewe, lakini at the end of the time wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao umefanya kitu tofauti na vile ambavyo labda watu wanaandika na wana comment. Hebu tuambie hisia zako kuhusiana na hili.
Okay, nilivyokuwa mdogo kidogo ilikuwa inanipa shida nikuta mtu kaandika Instagram, sijui Jennifer amefanya hivi, Jennifer amefanya hivi. Yaani ilikuwa naumia. Lakini sasa hivi nimekuwa nikaeleweshwa kabisa kwamba mitandao iko, yani iko hivi na hivi na hivi. Kwa mtu anaweza akakuzungumzia tu vibaya hata kama hakujui. Yeye anachojua yeye ni msanii, kwa anachukua kwamba wasanii watu fulani tu wa ovyo ovyo hivyo.
Yeah.
Yes.
Na huwa unapokeaje kwa mfano umeingia tu kwenye mtandao unaona da mtu kaandika kitu ambacho hakihusiani labda na stunt kwamba kuna movie ama nini, kaandika gazeti unakuta hakuna ukweli hata mmoja, lakini unasoma mpaka mwisho unaona da mbona ni utunzi.
Najisikia vibaya alafu kingine sijali. Yes, kwa sababu si nishaumia sana mwanzo. Kujisikia vibaya lazima ujisikie vibaya. Kwa sababu sio wote ambao unaweza kuaminisha kwamba kile kitu sio cha kweli. Ni wachache ndio watakaoamini, bwana mimi sikufanya hivi au hapa ilikuwa hivi na hivi. Kwa kujisikia vibaya ni lazima. Kwa mwisho wa siku tu unaachana nayo.
Kuna muda ulipotea kwenye industry, yani ulipotea tu pap, alafu baadaye tukaja kuona umemaliza shule, si ndio? Ikawa story. Kilitokea nini katikati pale? Yani ni kuna watu ambao wako nyuma yako waliamua upotee ama ilikuwaje?
Hapana. Muda ambao Kanumba anafariki nilikuwa niko darasa la 7 I guess. Kwa from there kwenda form 1 ilikuwa nikasome mkoani. Kwa it was hard sasa tena na mambo ya kushoot. Kwa nikaacha tu nisome kwanza, vitu vingine vikaendelea baadaye.
Umezungumza ulienda kusoma mkoani. Watu wengi labda tumetoka mikoani, unajua eh? Sasa mara nyingi mikoani tunaona mastaa wako Dar es Salaam. Wewe hapo tayari ushakuwa na brandi na nini, na iko ni kubwa sana na ilitembea sana, hasa ukizungumza baada ya msiba wa Kanumba. Hem, niambie experience yako ulivyofika shuleni kwa mara ya kwanza.
Kwanza nimeenda kusoma Same kule ni wanasema Moshi, sijui Kilimanjaro, Same huko. Haufiki Arusha, haufiki Moshi nice. Ilikuwa ni yani nisemeje sijui. Yani ilikuwa vigumu kwa sababu kuendana na yale mazingira na wanafunzi ambao nimewakuta pale. Walikuwa wananiona mimi kama mtu wa ajabu. Yani walikuwa wananishangaa muda wote. Lakini uzuri nilipelekwa pale ndugu yangu, kuna ndugu yangu alikuwa anasoma dadangu. Nilimkuta hapo. Kwa nikawa ndo kidogo yeye yuko na mimi muda wote, ananielekeza hivi na hivi na hivi. Kwa kupitia yeye ndo nikaona kidogo kuna urahisi kuendana na yale mazingira pale shule, lakini ilikuwa ni vigumu sana. Sana sana sana, nilikuwa napata shida, nateseka, kushangaliwa. Sili kwa raha ni wamenizunguka huko. Kwenda kuoga tu anasimama hapo, Jennifer mchawi, yani hivyo. Yes.
Na kitu gani unakikumbuka? Hebu tusimulie kitu ambacho unakumbuka. Mara nyingi wewe unasema da, wakati naenda shule hiki kitu mara nyingi acha kushangaa, ambacho nakikumbuka wakati huo.
Siku ya kwanza nimefika shule, kwa mwanafunzi alitoka, kwani nilikuwa nimeenda kwenye interview ya kuanza form 1. Alitoka tu mwanafunzi mmoja akagonga kengele, kwa shule nzima ikakusanyika sehemu moja. Kwa mimi ndo yeye aliniona nikiwa na wazazi wangu. Kwa akawa ameenda kuambia Jennifer Kanumba kaja, kwa ni shule nzima wa madarasani walitoka, walimu wenyewe walitoka, wote wakawa wamekuja kunishangaa. Kwa nikaona ni kama kitu
Cha ajabu.
cha tofauti, sikutegemea kama itakuwa hivyo.
Na maisha yalikuwaje sasa baadaye mpaka unamaliza shule?
Baadaye wakaja kunizoea kwa sababu mimi ni mtu ambaye naongea sana, napenda kuongea, yani hata kama unijui mimi nitakuchangamkia tu. Mambo rafiki yangu, sijui ni na nini hivyo. Kwa baadaye wakaja kunizoea na mimi nikawa kama mwanafamilia kwenye hiyo shule na nikasoma form 1 mpaka form 4. Yes.
Tuambie kuna kitu gani ambacho umekifanya cha kukumbuka wakati uko shule?
Vitu vingi. By the way, nilikuwaga prefect wa entertainment. Yes, kwa ilikuwa siku ya disco na wapa raha kabisa. Walikuwa wananiforce sana tu hivyo mambo ya muziki, kaongee na saa, si kaongee na nani. Kwa nilikuwa mwepesi. Kwa hiyo kwa sababu mimi pia napenda muziki, kwenda kuwachangamkia wenzangu. Yes.
Nikuulize swali moja ikurudishe nyuma kidogo. Wakati unaanza ulikuwa mdogo sana. Unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi?
Sikumbuki ilikuwa miaka mingapi, lakini nilikuwa darasa la 4. Yes.
Familia ilipokeaje wakati wanakuapproach ukashiriki?
Walipokelea tu vizuri, lakini sikuwahi kuonyesha kwamba najua kuigiza au napenda kuigiza, no. Ilitokea tu, hata mimi mwenyewe sijui ilitokeaje. Yes, nikajikuta nipo huko.
Yeah. Niambie, wazazi wako huwa wanasemaje kuhusiana na wewe, kwa sababu umekuwa kwenye sanaa ukiwa mdogo, labda ni kitu ambacho ukichagua kwa sababu kupata nafasi ya kuchagua talent zingine na hatimaye umekuwa mwigizaji. Wao huwa wanasemaje?
Sidhani kama wana la kusema, ila walipokea kwa uzuri kabisa na walikuwa yani wako sawa. Walitambua labda nini napenda, kwa hawakuwa na ugumu wowote wa mimi kwenda kuigiza. Yes.
Unaionaje wewe sasa hivi umekuwa, umejitambua, umepata elimu, ulianza ukiwa mdogo na sasa hivi umekuwa mkubwa na unaweza ukaona ukachagua, ni kitu ambacho ulikichagua kwa usawasawa ama unahisi kama ungepata nafasi ya kuanza tena ungechagua kitu kingine?
I have almost sijui miaka kama 13 hivi, yani kwenye sanaa ni miaka mingi sana. Kwa hiyo sidhani kama nina kitu tena cha tofauti, maana hata kuimba kwenye sijui nitakuwa nani. Kwa hiyo nahisi ni kitu ambacho Mungu amenipangia, I guess. Yes.
Yeah. Niambie, wewe ulikutanishwa na Patrick Kanumba ambaye mliigiza naye mkiwa vijana wadogo, sawa? Mlikuwa mnafahamiana ama mlikutana kwenye sini?
Tulikutana kwa Kanumba the first time kabla hatujaona, yani hatujajuana kabisa. Baadaye nikaja kugundua kumbe tuna shule zetu ni unashare gate lakini shule tofauti. Yeye amesoma maktaba, mimi nimesoma Upanga, shule ziko hapa Kisutu. Yes. Baada sasa kujuana kwa Kanumba, ndo unasoma wapi? Mimi nasoma Upanga. Unasoma wapi? Nasoma maktaba. Okay, kumbe tunashare gate tukiwa tunatoka na kantini pia tunashare moja, kwa hiyo tukiwa kwenye chakula huwa tunaonana hivyo.
Mara nyingi mkikutana mnazungumza nini?
Yeye sio mwongeaji.
Yaani mara nyingi kawaida sasa hivi mmekuwa watu.
Yaani kwa sasa hivi tunaongea mambo mengi sana. Ya, sana vitu vingi sana tunaongea.
Swali moja, hivi unafikiri wewe na Patrick mnaweza kuwa couple?
Hatuwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu tunajuana sana.
Si ndio marafiki wazuri?
Hapana.
Wapenzi wanaanza kuwa marafiki wazuri.
Sasa tunakuwa tunajuana to that extent kwamba anajua makosa yake na anajua makosa yangu. Yaani kuna vitu yani ambavyo tunajuana ni matukio makubwa ambayo yani hawezi hata kutufanya tuwe hivyo.
Matukio.
Yes.
Mbali na sanaa ni kitu gani unafanya? Ni siri. Hutaki kusema. Biashara yangu unaiona kwenye mitandao ile.
Hapana.
Una mpango wa kwenda Uturuki? Naona wasanii wengi wa Bongo Movie wanakwenda Uturuki kujitengeneza, kujirekebisha, kuweka muonekano. Wewe kwako ikoje? Una mtazamo gani?
Mi niko sawa alhamdulillah. Sina tatizo lolote la kunipeleka Uturuki. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Si tatizo naona, ni kama fashion ama nini?
Mi tu najiona niko sawa. Hamna hata mtu ashaye kutokea kaniambia bwana kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo mi nipo tu sawa. Yes.
Umekuwa mashuhuri tangu mdogo. Kwako kwenye mapenzi ikoje? Yaani mapenzi kwako yanakuwaje? Yaani mahusiano, kuanzisha mahusiano inakuwa na nafasi gani? Inakuwa urahisi ama unaona kuna ugumu kuanzisha mapenzi na mahusiano na mtu kwa sababu wewe umeshakuwa mashuhuri?
Yeah, sometimes yani unakuwa unaona kabisa inawezekana labda kwa sababu Jennifer Kanumba ndio maana, lakini wapo wa ukweli, sio wa kudanganya.
Inakuchukua muda gani kujua kwamba wewe ukweli?
Muda mrefu, hata miaka 2, mwaka.
Kuna maswali wasichana hawaulizi, umeolewa? Nasikia hawapendi kuulizwa.
Hapana, mi sijaolewa.
Wasichana hawapendi kuulizwa swali hilo, ni kweli?
Sijui. Si unajibu tu kama hujaolewa, umeolewa, tatizo liko wapi? Yes.
Au machaguo hayajatimia kwa sababu ni star kama wasanii wengi wanavyosema, mimi nataka kuolewa na mtu wa aina fulani, ama mimi nitaolewa na kijana ninayemtaka na pesa na ni maarufu.
Watu wana vitu, wana favorite. Kuna mtu anapenda kitu kwa mtu, labda mi napenda mtu mweupe, napenda macho yako, sijui nini, labda hivyo.
Wewe chaguo lako likoje?
Mi yoyote tu atakayekuja mbele ya macho yangu basi.
Kuna thamani siku hizi mnajithaminisha kwa sababu nyinyi ni watu mashuhuri.
Hapana, haiko hivyo wala. Mi nachoamini mapenzi hayana hayo mambo. Yes.
Ni mshabiki wa muziki?
Sana.
Unapenda msanii gani Tanzania?
Napenda mziki mzuri. Mi napenda sana mziki.
Timu fulani?
Sina timu.
Wasanii wa kike unaonaje?
Kuwaonaje? Wanafanya kazi vizuri sana.
Wanafanya vizuri unaona?
Siku hizi wanawake wanajitahidi sana kuliko wanaume. Yes.
Yeah. Niambie, kiwanda cha filamu kilikuwa kidogo kama kina yumba yumba hivi. Sasa hivi kumekuwepo na ma DSTV na nini, imekuwa stable, uwekezaji ni mkubwa na mavitu tunaona mazuri na makali. Tuambie, unaionaje future ya sinema?
Kwa mimi niseme tu tasnia ya filamu inaenda kufika mbali zaidi sana. Kwa sababu yani vitu vingi zamani vilikuwa havipo. Sasa rais wetu juzi ameweza kutoa mikopo kwa wasanii kama ulivyoona. Yani wanajitahidi kuipa thamani sanaa ya filamu, sio kama mwanzo. Yes. Kwa tutafika mbali sana.
Kwambie kwamba hujapata mchumba na unataka. Umeniambia umekataa hapo. Au?
Eh?
Hebu jibu hilo swali.
Eh?
Yaani una mchumba una mchumba? Yaani hapo ndo mchumba yupo hayupo?
Mimi
Kwa mfano hapa ndani vijana wako wengi hapa.
hata mimi sijui naye, sijui sina hata sijui.
Yaani hujui kama una mchumba, kwa nini?
Basi tu, lakini sina.
Unawafanyia interview. Ndio unawafanyia interview.
Hapana, siwafanyii interview.
Unafanya usaili, unajua huyu sawa au sasa.
Lakini very soon, siku mbili hizi hizi, naweza nikapata mtu. Nipo naye mbioni.
Utamposti.
Nitampost.
Mzee wa Mikito Nunu.